Naam, habari za mchana mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Taarifa ambayo imetufikia muda huu kutoka katika jeshi la polisi kule Mtwara, wanasema kwamba binti mmoja anashikiliwa na jeshi la polisi kwa kutaka kujiua. Tunaambiwa jeshi la polisi mkoa wa Mtwara linafanya upelelezi wa kutaka kujua kwa nini binti huyo ambaye anafahamika kwa jina la Zamira Hashimu mwenye umri wa miaka 20 mkazi wa kijiji cha Makote katika wilaya ya Newala baada ya kudaiwa kunywa sumu ya kuua panya na kujikata na wembe miguuni. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi katika mkoa wa Mtwara ACP Mtaki amesema tukio hilo limetokea Februari 12 majira ya saa 1 usiku. Amesema binti huyo alikunywa sumu aina ya Rotox kisha akajikata na wembe kwenye mguu wa kulia kwa lengo la kujizuru zaidi. Kamanda amesema kwamba binti huyo alichukua uamuzi huo baada ya kushindikizwa na dada yake aolewe na mwanamume ambaye alikuwa hamtaki, kwani alihitaji kuolewa. Hakuhitaji kuolewa kwa sababu alikuwa na uhusiano na mpenzi wake ambaye tayari walikuwa wameshazaa mtoto mmoja. Mwananchi lilifika katika hospitali na kuzungumza na binti huyo. Amesema kwamba dada alitaka niondoke pale nyumbani, mimi sikuridhika kwa kuwa yule mwanamume nimezaa naye mtoto mmoja alafu ni mdogo, ana mwaka mmoja tu. Baadaye baba wa mtoto alinipigia akaniambia ameniacha, kama ni matunzo ya mtoto atatuma, lakini hataki kuwa na mimi tena kama nitapata mwanamume mwingine, jambo ambalo liliniumiza sana. Baada ya hapo nilikwenda duka la madawa kununua paketi 2 za sumu ya panya pamoja na wembe ili nijiue. Kwa upande wake, kaimu mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Kristoni amesema kwamba walimpokea mgonjwa huyo ambaye kwa sasa afya yake imeimarika. Tulimpokea binti huyo akiwa hana fahamu kabisa, ikisadikika kuwa alikunywa sumu na kutaka kujiua. Tukamweka kwenye chumba cha dharura ambapo alipata matibabu ya haraka, amesema Zamira, na kwa sasa anasubiri kufikishwa katika vyombo vya sheria kujibu mashtaka kwa kitendo cha kutaka kujiua.